Wanaukoo wote wanaomsumbua hapo wakamwogopa. Nichague mtu mwingine. Mama, habari yako? Safi. Njoo shikilia fimbo hii. Nasema mua, nipe mafuta. Kitu cha mchawi chochote ukipokea, ndiye kinakuzuru tu kwa vyovyote. Na mume wako ni pesa. Haongeagi mambo ya pesa akifrimason. Sasa kati alikuwa anaongea. Hajawahi kuongea kukupiga dili wewe. Kwamba nenda kusacrifice tu. Hajawahi kuongea. Kama itabidi tuwe tuna hela humu ndani. Ulivyokuja kanisani, wanawake mko kwenye shida sana. Baba, katika jina la Yesu. Na ule mua nani mua unaoonekana ni rafiki yako, mpangaji mwenzako. Sasa tuutoe mua aliyompa mpangaji mwenzake. Vitu hivi mpendwa, mtu anatoka nyumbani kwake anakuja kuletea, uviangalia sana. Ngoja nitoe mua hapa. Asante Yesu. Navyo mimina mafuta yawe moto, yakatoe mua wa mchawi. Kikundi kilichofanyika. Musa ulimpa fimbo yenye uweza, alikuwa akiinua bahari na tii, alikuwa akiinua unga unashuka, alikuwa akiinua maji yanapatikana, alikuwa akiinua mikate. Fimbo ilitoa matunda kupitia fimbo hii ya madhabahu. Chochote ambacho mama huyu alikabidhiwa, iwe mtoto wake, kwa nina na windo anatamka neno, lazima viharibiwe. Mkono ule ule aliyopokelewa ndio ishu. Toeni mua mkononi mwake, niinue fimbo yangu hiyo. Alafu nikimpa huyu atawapiga. Haki ya Mungu ni issue sana. Mimi nasemaga kama hujawahi kuabudu humu ndani katika mjengo, unaweza ukakimbia ukapoteza na cha kwako. Amen. Hii ni neema sana hii. Mungu atutuma yeye mchezetu nyinyi. Haya. Chukua fimbo hii. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye juu mwenye mamlaka na kila, ukawapiga wabaya wako, ukawapiga wabaya wako, na waangusha wabaya wako, na waangusha wabaya wako, na waangusha wabaya wako. Hiyo nipe fimbo yangu. Wewe mama njoo kuja kupiga chini. Walikutapeli ukiwa mdogo. Walifanya okay. Hebu mimi na mafuta kidogo tu. Yesu. Mimi nakupa fimbo. Unaweza kumpiga yule bibi. Vizuri kabisa. Take this. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Mikononi mwangu, mikononi mwako naweka roho yangu iwe na nguvu. Amen. Mama, uchukue fimbo hii uweke kwenye, yani hivi, kwenye maziwa katikati hapo. Mimina hapa mafuta, tutaona ili tuone nini kinachoweza kutokea. Toa fimbo. Weka chini ya maziwa. Baba, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, natoa vitu kwenye moyo, natoa vitu kwenye moyo, in the mighty name of Jesus. Huo mlango, hiyo fimbo iwe na nguvu, mlango. Naongea mko hapa hapa, mpe fimbo tena. Ana nyoka. Nyoka inaharibiwa Jesus name. Lingine, unaona watu wanaishi na nyoka, snake. Huyo nyoka anaharibiwa. Sasa fimbo ya Musa ilikuwa inageuka kuwa nyoka.
Ndio.
Na sisi tugeuze iwe nyoka itakayomeza zile nyoka. Itakayomeza nini?
Nyoka.
Sikia vizuri tu. Power Jesus name. Naona nyoka zinaharibiwa tumboni. Unakula watoto wako. Ngoja tumalize. Ninavyochomoa fimbo hii, vyote vitamezwa kwa fimbo. In the name of Jesus. Amen.